Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Bima Pap, urahisi wa maisha.
Kinachoendelea hapa mkoani Singida katika viwanja hivi vya stendi ya zamani ni uzinduzi wa kampeni ya msaada wa kisheria wa Mama Samia ambao unafahamika kama Samia Legal Aid, ambapo Waziri wa Katiba na Sheria Dr. Pindi Hazara Chana ndiyo mgeni rasmi katika uzinduzi huu. Lakini hapa anaelezea zaidi juu ya kampeni hii ambayo inakwenda kumsaidia zaidi mwananchi kupata msaada wa kisheria ambao pengine kwa uwezo wake ilikuwa ni ngumu kuupata.
Kuna baadhi ya maeneo bado tunaendelea kusimamia mila na desturi zilizopitwa na wakati. Tunaendelea kuchukua hatua mkononi na kutoheshimu sheria zilizopo. Niwakumbushe Watanzania wenzangu tena umuhimu wa kutii sheria bila shuruti na kwamba kila mtu ana haki ya kujilinda na kumlinda mwenzake. Kampeni hii imeanza kutekelezwa 2023 mnamo mwezi Aprili. Hadi kufikia Oktoba 2023, Mama Samia Legal Aid imefika mikoa mitano ambapo halmashauri 35, kata 397 na vijiji 1046 vimefikiwa katika utekelezaji wa kampeni hii. Katika mikoa hii mitano, jumla ya wananchi 362,000, wanaume 179,874, wanawake 182,615 wamefikiwa kupitia elimu ya kisheria na huduma nyingine nyingi. Kwa hiyo takwimu zinaridhisha.
Wananchi wetu wamekuwa wakipatiwa msaada wa kisheria katika ofisi ya mkuu wa mkoa pindi inapohitajika. Kupitia dawati ya malalamiko tumekuwa tukipokea na kushughulikia malalamiko mbalimbali ikiwemo migogoro ya ardhi, mirathi, ukatili wa kijinsia. Wananchi waliokuwa na changamoto za kisheria tumeweza kuwaunganisha na taasisi nyingine zinazoshughulikia masuala ya kisheria, hususan Tanganyika Law Society, mahakama na wakala wa usajili ufilisi wa udhamini RITA kwa msaada zaidi. Ni imani yetu kwa kuwa kampeni hii itaendelea kuweka mazingira wezeshi kwa wananchi kufanya shughuli zao za kila siku pasipo hofu na bugudha, ili miradi haki zao za msingi zinazingatiwa kwa mujibu wa katiba na sheria ya nchi yetu. Uwepo wa kampeni hii utaimarisha upatikanaji wa haki kwa wananchi wote wale wasiokuwa na uwezo wa kifedha. Hivyo ni suala la kutokuwa na fedha haitakuwa kigezo cha mwananchi wa mkoa wa Singida kukosa haki yake ya msingi. Ofisi yangu ilipewa taarifa kuwa kampeni hii itagusa maeneo mbalimbali ya kisheria, lakini msisitizo mkubwa utakuwa katika maeneo yafuatayo. Moja, kuongeza uelewa wa kisheria na haki za binadamu kwa jamii, hususani haki za wanawake na watoto. Mbili, kuimarisha huduma za ushauri wa kisheria kwa waathirika wa ukatili wa kijinsia. Tatu, kuongeza uelewa kwa wananchi kuhusu elimu ya sheria kwa umma, masuala ya haki na wajibu wa misingi ya utawala bora. Nne, usimamizi wa mirathi na urithi, sheria ya ardhi na haki ya kumiliki mali. Na tano, utatuzi wa migogoro kwa njia mbadala, hususan viongozi wa serikali za mitaa, watendaji wa vijiji na wajumbe wa mabaraza ya ardhi, wazee wa kimila, wazee maarufu pamoja na viongozi wa dini.
Hawa ni baadhi ya wananchi ambao wamejitokeza kupata msaada huu wa kisheria. Wanaeleza namna ambavyo msaada huu umekuwa na manufaa kwao, wakieleza madhila ambao walikuwa wakipitia katika kuitafuta haki ama kutafuta msaada wa kisheria.
Mgogoro wa ardhi. Kiwanja changu kimeuzwa sijui ni mara mbili au ni mara tatu hivi. Kwa hiyo nilikuwa nalishughulikia hili swala tokea mwezi wa 11 mpaka sasa hivi sijapata ufumbuzi wowote. Kila nikienda kwenye ofisi za serikali napigwa tu tarehe, naambiwa mpaka huyo mtu apatikane, na kumpata huyo mtu yani ni changamoto. Kwa hiyo nilivyosikia hili tangazo ndo nikawa nimekuja. Utatusaidia wengi ambao hatuna uwezo wa kufika mbele labda ya sheria kule kwenda kusaidiwa haya matatizo yetu.
Naona utatusaidia kwa sababu umeturahisishia kupata huduma zile ambazo ilikuwa sio rahisi kuzipata kwa sisi watu wa kijijini. Kwa hiyo kwa kupitia tamasha hili inaweza Huduma zetu ambazo pengine ilikuwa sio rahisi kuzipata kwa urahisi. Kwa hiyo naona itakuwa ni msaada mzuri zaidi kwa sisi wananchi ambao mara nyingi tuko mbali na huduma. Ni fursa nzuri kwa sisi kwa kurahisishiwa kupata huduma zetu ambazo mara nyingi zilikuwa zinachukua muda mrefu kuzipata, lakini kwa kupitia huduma hii itakuwa rahisi kuzipata kwa muda mfupi na kwa urahisi zaidi, kwa uwazi zaidi.
Wametupokea vizuri kama kawaida, tunatoa maelezo, wanatuelewa na wanatupa ushauri. Kwa hiyo mimi naona inasaidia sana, watu ni wengi tu kwa kweli wanaenda. Mimi nimekuja kwa huduma mbili. Kwanza kabisa ni kwa ajili ya cheti cha kuzaliwa, nimepata huduma tayari. Alafu namba mbili ni mgogoro wa ardhi, na tayari nimeshapokelewa na nimetoa maelezo. Yaani huduma ni nzuri sana, itasaidia wananchi hasa hasa wanyonge. Ni nzuri vibaya mno. Kwa hiyo tunaomba serikali iendelee kupita jiji hadi kijiji, kwa sababu kuna baadhi ya wanyonge ndio wanayekosa haki, lakini wenye pesa ndio wanayepata haki. Kwa maana hiyo kama serikali itapita vijijini itawasaidia wale wanyonge ambao hawana uwezo wa kusafiri masaa mengi yani. Wale wenye hela ndio wanapewa haki, lakini kwa taratibu hizi mimi nadhani kila hata mnyonge atapata haki.
Kutoka hapa katika viwanja vya stendi ya zamani mkoani Singida, Jamaldin Abuu, Mwananchi Digital.
Kabla tujaanza safari, wengi tukikumbuka, tutahakikisha matairi upepo upo fresh. Tutahakikisha spana na jeki zipo na zinafanya kazi. Tutahakikisha breki zinakamata, taa za mbele, nyuma, indicator, hazard zinawaka.
Hapo sawa.
Wiper zinafanya kazi. Tutaangalia oili, injini na maji. Tutanunua bima na bima pap ili zisome na kusomeka. Kisha gari inaoshwa. Yote hayo ni utayari wa chombo chako na changamoto za safari, ila sio kwa ajili yako wewe dereva. Je, dereva umechukua hatua gani kulinda uhakika wa kuendelea kujipatia hela? Si unajua ya barabarani hayatabiriki.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Umahiri wa dereva hauishii tu kwenye kumudu usukani, bali pia umakini wa kulinda kipato chake wakati wa majanga ya kifedha.
Bima Pub, urahisi wa maisha.